Wananchi mko? Iko yale nataka kusema leo. Mambo ya kwanza ambayo nataka kusema, hii inaendea Kibicho na hiyo group inajiita Deep State na Mount Kenya Mafia. Si ni kweli? Kweli. Mimi nataka kusema hivi kama ghetto president mwanasoja wa Raila Odinga, ya kwamba Raila Odinga kuja kwa handshake hakukuja ya kwamba Uhuru Kenyatta ampe president. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Si tunasema hivi, tumesikia ya kwamba pia Raila Odinga mnataka kuthreaten ama mnafikiri Raila Odinga ni Waititu ama Raila Odinga ni Sonko. Nataka niambie Kibicho na hiyo deep state na wao wale wanajiita Mount Kenya Mafia ya kwamba hata kabila zingine zitatengeneza mafia. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mimi nasema hivi ya kwamba Kenya hii hatuko ready kuona president ya Gideon Moi. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Wakenya hawa hawako ready kuona presidency ya Musalia Mudavadi. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Si tunasema hivi kwa sababu mnajifanya mnajua kupanga. Nyinyi pangeni State House, pangeni mahali popote, lakini wakina Raila Odinga watapanga na wananchi na Mwenyezi Mungu. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mimi naomba Raila Odinga kama mwanasoja yako, na naomba William Ruto ya kwamba ni wakati imefika ya kwamba lazima mkomboe nchi hii. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kukomboa nchi hii. Mkikosa kukomboa nchi hii, hakuna mtu mwingine atakuja kukomboa nchi. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Na mimi naambia Kibicho na hao wanajiita eti Mount Kenya Mafia ya kwamba siku uongozi ya nchi hii itawawacha, mutakuja kulia zaidi ya miaka 50. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mulichezea Kalonzo Musyoka in 2007, Wakamba wakanyamaza. Si ni kweli? Kweli. Mukachezea Mudavadi, mukamuita Saitani, watu wakawalea wakanyamaza. Ni kweli? Kweli. Mukakuja mukachezea sasa William Ruto, mukachezea Raila Odinga, watu wakafikiri 2007, watu wakanyamaza. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Mkakuja mkachezea William Ruto 2013 na 2017, watu wakanyamaza. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Sasa hii mmejaribu tena mkachezea Raila Odinga, eti mna threaten Raila Odinga. Mimi nawaambia ya kwamba Kenya hii sisi na Wanandi na Wakalenjin hakuna mahali Wanandi na Wajaluo wasawahi kosana. Ni kweli ama si kweli? Sisi tulitoka Sudan sisi wote, na mimi nasema hivi, naomba Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, nani, Raila Odinga na William Ruto, tafadhali wacha Hustler versus Masafara waungane, tuone kama tutakutana na hiyo Mount Kenya Mafia na hiyo deep state. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Nataka nione usara kwa mkono wale wako ready ya kwamba Raila Odinga na William Ruto wafanye pamoja. Mimi namaliza nikisema hivi.
And I'm saying this without a fear of contradiction. There is a cabal inside government who are busy trying to chart the way how Kenya will be ruled in 2022. Civil servants have no business at this time, when we have got the Big Four agenda, wherever they sit, to discuss and debate on a weighty political objective of how the succession is going to take place. And we saw it during Kibaki's time, even during the first Kenyatta's time. I urge these civil servants to be compliant and obedient to political institutions and constitutional institutions. Because what we have witnessed in the last 3-4 months, and I'm talking as somebody who have seen how government works, whenever civil servants who are part of a cabal try to chart the destiny of a nation for their own personal interests, there can never be any peace. So this is just a warning shot, because we are going to expose these people. They are trying to derail us. They have already declared in their mind who is going to lead, who is going to rule Kenya next year. And I'm telling them, you are sowing, you are reaping where you have not sown. You are reaping where you have not sown. Without Raila Odinga, you could not be planning that issue of succession. So listen to these two principles. Raila Amolo Odinga And Uhuru Kenyatta. And Otiende Amollo and my colleagues in parliament, we must expose a civil service that is doing politics. Even in BBI, they have led to the closure of the secretariat so that they run the BBI project from government offices which are not given that authority. That we had, it was Professor Anyang' Nyong'o of Kisumu and Kiraitu Murungi who were leading the process of the referendum. I therefore hope that this thing is going to be taken seriously so that these institutions, the way they are behaving, even in elections, you've seen how
What I want to advise our brothers in ODM, that do not take us back to those street battles. If you feel that something has not gone right, do not mourn more than the bereaved. Do not feel that you have been betrayed by Jubilee more than us who voted for Jubilee. Please stick to peaceful negotiations. The handshake was done in silence. Even the parting, if it is there, should be done in silence and with a lot of humility. And if they want lessons on how to deal with the sense of betrayal, and when you feel that you are not satisfied with something, then they should come and look for the deputy president. We will guide them, we'll give them notes on how to behave.